Kwingineko, mmoja wa waumini katika kanisa moja huko Nakuru alipigwa na butwaa kanisa lilipokataa kukipokea kiti alichokuwa amekitoa kama zawadi baada ya kumruhusu gavana wa Nakuru Kinuthia Mbugua akikalie. Joseph Kahuria alishuhudia ghadhabu za kasisi wa kanisa Katoliki la St Mary's huko Molo alipokikataa kiti hicho kilichogharimu shilingi 30,000 kwa msingi kwamba Gavana Mbugua hangeruhusiwa kukikalia. Shadrack Miti ana maelezo zaidi kwenye mseto wa kaunti.
Kiti hiki kilichostahili kuwa kitovu cha furaha na mfano wa ukarimu kutoka kwa waumini kiligeuka na kuwa chanzo cha hasira na utata katika kanisa la Katoliki la St Mary's huko Molo. Joseph Kahuria alikinunua kiti hiki kwa shilingi 30,000, lengo lilikuwa kukitoa kama sadaka au zawadi kwa kanisa. Hata hivyo, hatua ya kumwalika gavana wa Nakuru Kinuthia Mbugua aliyekuwa miongoni mwa waumini aje akikalie iliwaghadhabisha makasisi waliokataa kabisa kukichukua kiti hicho.
Sava idime kusikia lumi lwa Kituveta.
Na katika kaunti ya Taita Taveta, jamii ya Wataveta ambao wameorodheshwa miongoni mwa jamii ndogo zaidi nchini imesherehekea kuzinduliwa kwa Biblia katika lugha yao. Waliohusika katika utafsiri na uchapishaji wa Biblia hiyo wanasema hiyo ni sawa na kuhifadhi mila na desturi zao.
Tumewahimiza wazazi waanze kuwafunza watoto kuzungumza Kitaveta ili lugha hii isiwe kwamba ni lugha ya mpito tu. Maanake kama tunavyojua, lugha huzaliwa na watu wenyewe, lugha hukuzwa na watu wenyewe, na lugha huweza kufa kwa sababu ya ukosefu wa wazungumzaji.
Na katika kaunti ya Makueni, kundi moja kwa jina Adonai Peace Prayer Caravan limepiga kambi katika kaunti hiyo kwa madhumuni ya kueneza injili ya amani na udhabiti katika msimu wa siasa. Baada ya kuanza msururu wa mwezi mmoja uliopita, kundi hilo sasa linalenga kuzifikia kaunti zote kwa kusudi la kuhimiza amani ya kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu.
Sisi tumeshikana pamoja kusema tutahudumisha na kuhubiri injili ya amani.
Hatimaye kundi la wahandisi wa utabibu limewasili nchini baada ya kuwa katika taifa la Uchina walikokuwa wakipokea mafunzo ya uhandisi kuhusu usimamizi na utumiaji wa mitambo ya kisasa ya hospitalini.
It's not just about business, it's about touching the lives of our people.
Shadrack Miti, KTN Leo.